Yes daddy, kuna jambo kwa dada huyu.
Ndio. Kwamba ehe.
Jumapili kwenye ibada, ibada ya Jumapili, ulimmulika mpaka ndani, ukamwambia ya kwamba ninaona hawataki tena wanaume kipindi hichi.
Ehe. Ibada ya Jumapili. Ehe.
Akatupiwa roho ile azalilishe kwamba anazalisha asiishi na wanaume, wanaume kwa kuunguza tu.
Ehe.
Na alikuwa na mume wake wanaishi tu vizuri.
Ehe.
Ikafika mwatu ambao anaanza kuchukia mume wake.
Ehe.
Ukamwambia ninaona jambo ndani yako la kumchukia mume wako. Akasema ni kweli. Jumapili hiyo hiyo kamwombea. Jumatatu ndoa imerudi salama.
Karibu.
Nina amani.
Amina.
Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Ehe. Ehe.
Nilikuja Jumapili na hisi imeisha mwezi sasa.
Ehe.
Ilikuwa roho ya kuombea, walikuwa wanaombea aibu, kuondoa aibu.
Kuondoa aibu.
Ndio.
Ndio.
Mimi nilikuja sio kwa jambo la ndoa wala au mwanaume. Mimi nilikuja ninaumwa. Nilikuwa nimeumwa wiki nzima, nikaona mbona kufa sifi alafu kupona siponi. Nikampigia boda simu nikamwambia naomba unipeleke kanisa yoyote, ndo akanileta hapa.
Ngoja, ukampigia boda yote ambaye nipeleke kwa kanisa lolote.
Kanisa lolote.
Boda akwambiaje?
Akaniambia twende nakupeleka, shida yako si kanisa? Nikamwambia ndio. Kwanza ilikuwa imeshafika saa 8. Nikajua hamna ibada saa 8. Ile akaniambia twende, kuna mahali nikupeleke.
Ehe.
Akanileta, ilikuwa saa 9. Nikawa nimekaa pale. Hiyo siku mimi nimekuja niombee nipone. Sikuwa naona kama nina shida nyingine.
Ehe.
Nabii ulifundisha, umefundisha, ulivyomaliza ukawa unapita, tukawa tunaomba. Ulivyofika kwangu ukasema kwa mfano huyu dada amerushiwa roho ya aibu, hataki wanaume tena.
Muona roho ya kuzalilisha inapokuwa? Muona? Dada akatupiwa roho ile azalilishe kwamba anazalisha asiishi na wanaume, wanaume kwa kuunguza tu.
Ni kweli baba, na huyo wa mtoto wa pili anapeleka posa, lakini simtaki, saidia. Nikakwambia ni kweli. Ukaniambia kwenye ulimwengu wa roho naona una watoto wawili na hutaki kuongeza tena. Nikamwambia kweli, na nina watoto wawili na nimemwacha mwanaume.
Akatupiwa roho ile azalilishe kwamba anazalisha asiishi na wanaume, wanaume kwa kuunguza tu.
Mimi sikuwa naona kama shida mwanzoni, lakini kumbe kulikuwa kuna shida.
Ehe.
Ukaniombea pale.
Naona nataka kumpa unabii. Ni roho imetumwa ndani mwake. Unasemaje wewe? Mlete, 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 mlete. Unasemaje? Unasemaje?
Atamwacha kwa aibu.
Eh?
Atamwacha kwa aibu.
Kwa nini?
Kama alivyomuumiza, lazima alipize kisasi.
Kwa nini? Kwa nini?
Alimuumiza.
Kwa nini?
Alimuumiza.
Alimuumiza.
Alimuumiza. Lazima tulipe kisasi.
Lazima tulipe kisasi. Haya, hamtalipa na huyu dada ataolewa. Chomoka, chomoka. Moja, mbili. Out!
Nikasema kumbe kumkataa mtu nako ni shida eh? Nikaja huku mbele.
Ehe.
Akaniambia hivi, nakuombea leo, kuanzia leo utampenda huyo mwanaume. Mimi nikasema ngoja situone. Kwa sababu mimi najijua kidogo, mimi na asili ya ukorofi ukorofi.
Ehe.
Yule mwanaume kama kuvumilia amevumilia vingi. Kwa sababu kuna kipindi nafanya kituko, yani nimkatishe tu tamaa, lakini hakuwahi kukata tamaa. Ulivyoniombea kwa nitampenda, nilichukulia poa. Yaani sikujua kama ingefanya kazi kiasi hichi, ila nimeona matokeo.
Ngoja, tule taratibu, tupe vitu vitamu sasa. Baada ya unabii na kuomba nini kimetokea?
Baada ya unabii kwa siku hiyo mimi huwa nikipigiwa simu naweza nikapokea, naweza nisipokee. Kwanza mimi simpagi nafasi ya kuongea hata na watoto wake. Ni watoto wake lakini simpi nafasi kabisa.
Eh. Kabisa. Ehe.
Siku hiyo akaniambia naomba niongee na watoto. Nashangaa nikawapa watoto wakaongea na baba yao wakafurahi. Yaani
Oh yes. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Ehe.
hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine, mimi huwa simuulizagi kwa nini anachelewa kutoka kazini au yeye hana ruhusa ya kuniuliza.
Anarusha kukuuliza wewe.
Hana ruhusa.
Wewe unamuuliza.
Simulizi na wala sijawahi kumzaa, ila nashangaa siku hizi na mimi najitahidi nauliza.
Ehe.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Ehe.
Yaani sijui hata nielezeje.
Endelea kuelezea.
Yaani naona maajabu.
Unaona maajabu.
Naona maajabu, kuna vitu ambavyo yaani sijui hata nielezeje. Yaani
Eleza, eleza, eleza.
Eleza.
Weka wazi.
unajua kuna ile mtu na mke kuongea. Mi sijawahi kuongea naye, yaani kwanza hanaga mamlaka juu ya maisha yangu kwa kipindi hicho. Ila kwa sasa hivi
Na wewe ni ngoja, ulikuwa mke. Haongei chochote.
nilikuwa naishi naye, nikaona sasa nina watoto, yeye wa kazi gani? Nikaondoka, nikaachana naye, nikaja huku Babati. Nafanya kazi zangu, sina muda naye. Ila yeye ananipenda na amepeleka wazee nyumbani mwezi wa pili. Ameona sieleweki sana, watumia wazazi wangu. Baada ya unabii sasa hivi kumekucha, yani mambo ni moto, ni balaa.
Unabii.
Mpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Wanawake sio vigelegele.
Allah. Allah.
Wanawake wana wivu hapa jamani. Hata hiyo sio kigelegele hakitoki.
Hawajajua, hawajajua, hawajajua.
Ehe.
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu yake, na kwa kweli ninamshukuru yule boda aliyenileta hapa. Mimi nilikuja kwa mambo mengine, na sasa hivi kule kuumaumwa, mimi siumwi, watoto wangu ni wazima, yeye ni mzima pia, maana pia yeye alikuwa anaumwa mara kwa mara.
Sasa hivi
Sasa hivi sisi ni wazima, tunaelewana.
ukiamka asubuhi,
Mambo ndo.
Mpe Bwana Yesu makofi mengi.
Allah.
Yeye yuko wapi?
Bado vigelegele havitoshi.
Ngoja, ngoja. Yeye yuko wapi?
Yuko Arusha.
leo umemtafuta asubuhi.
Nimetoka kuongea naye muda sio mrefu.
Piga vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Unajua ni unaweza kuona rahisi, lakini yule mwanaume ndiye anajua mateso anayopitia.
Ni kweli baba, kwa sababu kuna kipindi yani nilikuwa namchukia.
Wewe.
Niliona nimemsevu baba watoto, nikafuta nikaona mbona nimemsevu jina nzuri hivi? Nilimsevu shetani, yani ile
Ngoja. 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 Umemsemuje?
shetani, yani ile shetani kabisa, ile ya shetani.
Je.
Yaani niliona kama nimemsevu jina nzuri. Kwa kweli mimi sijui, Mungu ni mwema mpaka
Na ngoja. Nani akukosea chochote baba wa watu?
hamna. Tena ni mwema.
Oh. Devil is a liar.
Yes.
Yes.
Devil Maana angalia udada wa watu.
He's alive.
Yeye mwenyewe alikuwa hajui, alikuwa na mapepo. Alikuwa na nini? Na mapepo. Niliposema hii roho iliyokaa ndani yake na msababisha aibu kwenye maisha yake, toka, ikalipuka kweli kweli, akaanza kuongea.
Yeah.
Nikamfungua. Ndio unachokiona hapa.
Mpe Bwana Yesu makofi mengi.
Mambo ni fire.
Ni fire.
Na unamwambia nini ambaye naye anapitia shida ya ndoa?
Kwa kweli hapa ndo penyewe. Yaani uko kwenye madhabahu sahihi kabisa, hujakosea wala hujapotea njia.
Mpe Bwana Yesu makofi. Oh yes.
Wala hajapotea njia.
Yes.
Wow, leta mkono wako.
Amen.